Naitwa Wakili Dennis Lazaro, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mwanachama wa chama cha mawakili wa kujitegemea, yani TLS, Tanganyika Law Society, na nafanya shughuli zangu za uwakili mkoa wa Ruvuma. Leo hii tutakuwa pamoja ndani ya Ruvuma TV tukielezea sheria mbalimbali na mambo mbalimbali kuhusu watoto. Karibuni sana. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, yani the Law for Child Act Cap 13 Revised Edition 2019, yani sura ya 13 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019, inamtambua mtoto kama mtu yoyote yule ambaye yuko chini ya miaka 18, na yeye ni kwa mujibu wa kifungu cha 4, yani section 4 ya hiyo sheria ya mtoto ambayo nimeielezea hapo awali. Kuna sheria ya mtoto kwa sababu ya kulinda, kutunza, lakini kuendeleza ustawi wa mtoto kwenye jamii. Kama tunavyojua kwamba mtoto yupo kwenye kundi la watu ambao ni tegemezi, hivyo basi uwepo wa sheria hii unalinda ustawi wa huyu mtoto, unalinda pia haki zake kiujumla ndani ya jamii. Kwa Kiswahili rahisi, haki ni jambo lolote lile ambalo mtu anastahiki au anastahili kuwa nalo. Hiyo sasa tunasema ni haki. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, haki za mtoto zimeorodheshwa kuanzia kwenye kifungu cha 4 hadi kifungu cha 14. Lakini haki hizo ni pamoja na haki ya kuto kubaguliwa, yani non-discrimination, haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vyote vya unyanyasaji, haki ya kupewa msaada na mzazi, yani parental guidance, pamoja na haki ya kukua, kwa maana ya kupewa jina na haki ya kupewa uraia. Wajibu ni jambo lolote lile ambalo mtu anawajibika kulifanya kwa mujibu wa sheria. Hiyo tunasema ni wajibu. Wajibu wa mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto, kwanza ni tunasema ni kulinda na kuimarisha zile tamaduni chanya ambazo zipo ndani ya jamii yake. Wajibu mwingine wa mtoto ni pamoja na kuheshimu wazazi pamoja na walezi, yani kwa maana kuheshimu watu wote ambao wamemzidi kiumri. Lakini wajibu mwingine wa mtoto ni kushiriki kwenye jamii inayomzunguka, yani kushiriki kwa maana ya kushiriki either physically or intellectually kwenye kufanya activities zozote zile ambazo zipo kwenye jamii yake ambayo inamzunguka. Na hiyo ni kwa mujibu wa section 15, yani kifungu cha 15 cha sheria ya mtoto. Mujibu wa mzazi kwa mtoto, kwanza ni kuhakikisha kwamba mtoto anapata zile tunasema basic needs, yani kwa maana ya food, shelter pamoja na clothes, yani chakula, makazi pamoja na maradhi. Sheria pia imeenda mbele zaidi na kueleza kuwa pia mzazi ana wajibu wa kumsomesha mtoto, kuhakikisha mtoto haishi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, lakini pia kuhakikisha mtoto anaishi kwenye mazingira ambayo yanasupport ukuaji wake. Kwa kuanza na issue ya ukeketaji kwa watoto, Kwanza kabisa, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 5 yenyewe inapinga unyanyasaji dhidi ya watoto. Vile vile sheria ya mtoto chini ya kifungu cha 13 nayo inapinga unyanyasaji dhidi ya mtoto. Kwa kiujumla hizi sheria zinapingana na swala zima la ukeketaji hususan kwa watoto wa kike. Tukiwa kwenye swala la ajira kwa watoto, sheria ya ajira na kazi nayo pia inapinga juu ya ajira za watoto. Sheria ya ajira na kazi inakataza uwepo wa ajira kwa watoto hususan kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, yaani viwandani na kwenye maeneo yote ambayo ni hatarishi inapinga. Vile vile sheria ya ajira na kazi inaeleza basi mtoto endapo kama atakuwa ameajiriwa basi aajiriwe kwenye mazingira ambayo yasiwe kikwazo. Sheria ya ndoa yenyewe kwa upande wake inaruhusu mtoto chini ya miaka 15, kwa maana mwanamke, mtoto wa kike kuolewa, lakini inaruhusu kwenye mazingira maalum, sio mazingira yote ambayo wanaruhusu kitu kama hicho kufanyika, na inaruhusiwa pale tu ambapo kutakuwa kuna ridhaa kutoka kwa wazazi, na hiyo ridhaa hadi ije kutolewa inatolewa under very exceptional circumstances. Kwa hiyo kiujumla, sheria kama sheria yenyewe haisupport ndoa za utotoni, isipokuwa hicho kifungu kinaruhusu ndoa ya huyo mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 kwenye mazingira fulani fulani, lakini asiwe tu mazingira yale ambayo yataathiri ustawi wa huyu mtoto. Mahakama ya mtoto tunaita the Juvenile Court. Ni mahakama ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sura ya 97 ya sheria ya mtoto, ambao lengo la uanzishwaji wa mahakama hii ni kuhakikisha kwamba makosa ya kwanza mahakama yenyewe inadili na makosa ambayo atafanya mtoto, tunazungumzia jinai sasa, lakini pia inadili na issues za malezi pamoja na matunzo ya mtoto. Mahakama hii ni kama mahakama nyingine, yenyewe ina hakimu, lakini composition ya mahakama hii sasa tunasema kwa mfano kwenye kesi labda ya jinai dhidi ya mtoto kutakuwa kuna hakimu, then kutakuwa kuna mtoto mwenyewe ambaye atakuwa mshtakiwa, kutakuwa kuna mtoto atatakiwa awe na mlezi, mtoto anapewa mlezi, lakini pia kunakuwa kuna afisa ustawi wa jamii, na kwa upande wa mashtaka anakuwepo wakili wa serikali pamoja na aidha ndugu wa mlalamikaji au ndugu wa mtoto mwenyewe. Kiujumla sio tu kwenye mahakama hii kwamba inasikiliza kesi za jinai, lakini pia inasikiliza kesi za matunzo na malezi. Pale ambapo mzazi anashindwa kutoa matunzo kwa mtoto, basi mzazi mwenza anaweza kampeleka mbele ya mahakama hii na mahakama ikamwamuru aweze kutoa matunzo kwa mtoto. Endapo pale ambapo mtoto atatiwa hatiani dhidi ya jinai, basi outcome yake mara nyingi huwa ni fine, aidha anaweza akaamriwa alipe fine au la akaamuliwa alipe fidia, ni compensation kwa upande wa yule mlalamikaji. Lakini pia vile vile kumekuwa na utoaji wa adhabu kwa maana ya kujihusisha na shughuli za kijamii, aidha kufanya usafi au shughuli nyinginezo, ili kumfanya yule mtoto aweze kujutia lile kosa alilofanya na kumrekebisha pia. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo utaratibu wa kumfanya aweze kushiriki kwenye shughuli za kijamii ikiwa kama ni sehemu ya adhabu baada ya kukutwa na hatia dhidi ya jinai. Sisi kama TLS, chama cha mawakili wa kujitegemea, mchango kwanza ni kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, Kutoa elimu juu ya sheria hizi za watoto, kutoa elimu juu ya haki za mtoto, kuhakikisha jamii inazitambua haki hizi za mtoto, lakini pia hata wajibu, kuelezea wajibu wa wazazi kwa watoto ili kuepusha kuwepo kwa mashauri mengi kwenye hii mahakama ya watoto, kwenye swala zima la malezi au la kwenye swala zima la matunzo ya watoto. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, tumekuwa tukitoa elimu, lakini pia kama chama tumekuwa tukitoa machapisho mbalimbali ambayo yanaelezea juu ya sheria hizi za watoto. Tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria bure chini ya Pro Bono Service System, ambayo chini ya utaratibu huu basi chama kama chama kupitia chama mawakili wamekuwa wakitoa msaada wa kisheria bure kwa watu ambao wanashindwa kumudu gharama za wakili au ada za mawakili. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa msaada wa kisheria. Mwisho, kwa kumalizia, nipende kuiomba jamii kwa ujumla kusaidia kwenye kutunza pamoja na kulinda haki za watoto, na kwa upande wa watoto kutekeleza wajibu ambao wamepewa chini ya sheria, pamoja na wazazi pia kutimiza wajibu wao. Vile vile kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa kwenye misingi ambayo ni misingi inayoendana na utamaduni wetu.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.